Sasa guys, huyu msichana aka katoto kenye mnaona hapa kanaitwa Scholastica. Scholastica ameanguka kutoka 4th floor. Mamake alimwachia babake akaenda kufanya kazi Qatar, na mamake anaitwa Mercy Kerubo. Sasa kuna kitu hapa nataka kuaddress. Inauma sana, hata Mercy mwenyewe ajui kama mtoto wake alianguka. Mercy Kerubo ajui kama Scholastica mtoto wake alianguka kutoka 4th floor. My friend, wacheni niwaambie, saa zingine tunaachia watoto wetu hata biological mother, na unapata mtoto bado anatesekea mikononi mwa mamako mwenye alikuzaa. Wakati mwingine tunaachia watoto wetu sisters, tunaachia sister in law, tunaachia mother in law, wengine hata tunakosa kabisa mahali pa kuacha watoto wakati ambao tunaondoka kwenda zetu kule Uarabuni, tunawaacha mpaka kwa children home. Tunakuanga tumejituma ya kutosha. Lakini na yeye shetani ni nani? Shetani na yeye, like, wacha niwapee a good example. Unaachia mtoto bwanako, ule bwanako kwa sababu ni burukenge, Ni mtu anapenda wanawake, yani ni mtu mwenye hawezi vumilia miaka 2 hakuna mwanamume mwenye anaweza kaa miaka 2 bila pekejeng, my friend, huyo atakudanganya. Mwenye atakwambia ati atamaliza miaka 2 bila pekejeng, huyo atakudanganya my friend, sikudanganyi. Wanaume ni wale wale, hata Bible yenyewe inasema macho ya mwanaume hayatoshekangi. Sasa Mercy Kerubo aliacha Scholastica akamwacha na babake, mtoto mdogo sana na mtoto wa mwanamke, akamwacha hapo. Sasa bwana ya Mercy Kerubo akaenda akaoa bibi mwingine, akaona ako kadudu kake ni kama kata collapse, ni kama katafanya nini, akaona hawezi, akavumilia, akaoa. Kuoa na yeye, badala ukiolewa uende uangalie wale watoto wenye walikuwa hapo, uangalie tu vizuri na ugoje malipo kutoka juu mbinguni. Yeye akaanza kutesa Scholastica, huyu mtoto sasa. Akamtesa, siku ikafika huyu Scholastica akasusu kwa mattress. My friend, huyo ikio kimama kenye kiliolewa, eh? Yaani huyo step mother sasa akaanza kutesa Scholastica, akamwambia aoshe hiyo mattress. Amini usiamini, alipokuwa anang'ang'ana kuanika mattress kwa juu hapo kwa nini 4th floor, alianguka chini tifu. Mtoto wa watu. Jamani, huruma ilienda wapi? Mtoto wa mwenzio muoneo kama mtoto wako. Mimi nashindanga kusema hapa kwa hii channel yangu, ile kitu yenye huwezi taka kufanyiwa pia wewe usifanyie mtu. My friend, what goes around it comes around. Na kama unakuanga karibu na mimi, unasikianga tu nikikwambia kile ambacho utapanda ndicho utavuna. Utavuna kile ulichopanda, utavuna kile ulichopanda, milimani na mabondeni, utavuna kile ulichopanda. My friend, kama unajua unatesa mtoto na mamake ako Uarabuni, I'm telling you, hauwezi kupanda mchele na utake kuvuna maharagwe. My friend, ukipanda mchele utavuna mchele. Wait for your turn. I'm telling you for free. It might take time, it might take some years, but it will definitely come true. Utakuwa unauliza nilifanyanga nini? My friend, kama uko hapo unatesa watoto, just wacha niwaambie ukweli. Mimi sitadanganya. Kuna Wakenya wanaendanga Uarabuni na Mkenya anaenda maybe ananyang'anywa simu. Unapata huyo Mkenya hata hatumangi pesa. Na hapo hapo ndio watoto wake wanaanzanga kuteswa. Unapata hata mamako mzazi anakutesea watoto just because ati hautumi pesa na mamako hata ajui kiini cha kutotuma pesa ni nini. My friend, wacheni niwaambie. Kama wewe ni baba na umeachiwa mtoto na bibi yako ama watoto, watunze wale watoto, hiyo ni damu yako. Si eti unaoa Na kistep mother kinakuja kinaanza kukupea mamunch, kukupea ma style deadly deadly, we unasahau na watoto wako, unaanza kutesa watoto wako. Unapata hata hiyo ni damu yako na hata huwezi jua watoto wameshindaje, wamekulaje, watoto wakiwa wagonjwa hata wewe hutaki kujua, unasema tu mama yao, mama yao, mama yao, mama yao. Mama yao mugani? My friend, what if she is dead? Will you still not be available? Will you still not be responsible? Like you men, you need to style up. Mtoto amefukuziwa school fees na juu mamake ako huko na uko na kistep mother kingine hapo, Watoto wa huyo kistep mother unawapeleka shule na huyu mtoto mwenye mamake ako majuu hautaki hata kumshughulikia. Shame on you. That is your blood, man. Come on. What is wrong with this man? Eh? Which country is this? Like seriously, who does that? Are you for real, you men? Bibi yako anatoka tu Kenya vizuri. Anaenda kufanya kazi. Anakwambia wacha niende kwa sababu hapa Kenya kumeshindikana, niende nione kama maisha itabadilika. Niende nione vile maisha yetu ya kesho itakaa. Wewe na wewe unasikia uwezi ukavumilia, unaoa bibi mwingine. Yaani wachani niwaambie guys, hata wengine wanakuanga wamegoja tu wasikie umefika airport. My friend anagojanga umwambie tu umefika kwa nyumba ya Mwarabu. Hiyo siku hawezi lala peke yake kwa hiyo kitanda yako. Anaendanga to them, to yoriori, anaendanga to yoriori, analala natu hapo. My friend anawabadilishanga kama blanketi kama hamjui. Hii nayo nitawaambia ukweli. Kwa hivyo wakati ambao umeenda Uarabuni, wewe jiambiange tu hauna bwana na unajifanya tu kama ni nyumba unataka kujenga, we jenga tu peke yako. Kama ni project unataka kufanya, usijaribu kushikania na mwanaume. Wanaume wamekuwa matambara tambara wa siku hizi, hawatosheki my friend. Kwanza wacheni niwaambie, mwanamume akishazalisha mwanamke watoto watatu wanne, anaonanga huyo mwanamke ni kama takataka, ni kama ni nini. Sasa anataka wale wanawake tule tu demdem twenye hatujazeeka. Kwanza kuna mtu mwingine aliniambia ukilala na mtu mzee na wewe ni kadem, unakuanga ukimgawia kaudem na yeye anakugawia uzee. Watoto wale madem musiitikie kulala na hawa wazee. Ati umepatana na sponsor anataka kukuspoiler, kubaie gari, au sijui ya kujengea nyumba. My friend, jifunze kujituma. Madem wenye wako Gulf, tujitume kabisa. Like work like there is like usiegemee mtu anayekuegemea, unayemwegemea anaweza anguka chini pu. Sasa hapo utasaidiwa nani nani akishaanguka chini pu? Tegemea Mungu peke yake, ambia Mungu vile unataka na Mungu atakujibu. My friend, I'm telling you, God is for real. God is not like human being. Akishakwambia hivi, anakwambianga. Huyu ni mtoto wa Mercy Kerubo. Ameanguka. Mercy Kerubo mwenyewe hajui. Huyu mtoto anaitwa Scholastica. Imagine anateswa na stepmother. My friend, some women, kama mimi nimekaa na stepmother Saudi Arabia na alikuwa anatesa hao watoto kuwatesa. Na hapo ndio nilisema sitawahi tesa mtoto wa wenyewe. Mimi nikasema kwa kweli nitakuwa naona mtoto wa mwenzio kama mtoto wangu. Mtoto wa mwenzio muoneo kama mtoto wako. Manze, kama unaangalia mtoto na unajua mamake hayuko, tafadhali angalia huyo mtoto kama mtoto wako. Let that kid love you. Let that kid see the love that it is in you. Oh, Jesus. Watu wengine, why are you mistreating these innocent kids? Do you know you can even receive so many curses from these kids because they are innocent and you are mistreating them? What's wrong with these Kenyans? Bitch. Anyway, guys, subscribe to my channel and let me know what you think about it at the comment section. Wewe, kama leo ungeenda kufanya kazi Uarabuni, ungetaka kuachia mtoto wako nani? Mamako, bwanako, sistako ama bibi ya brathako? Kindly let me know about it at the comment section. Msisahau kusubscribe. Nawapenda sana. Mwah.